Yanga tumefikia nao katika hatua nzuri ya kukamilisha dili hilo. Yanga tumefikia nao katika hatua nzuri za kukamilisha dili hilo. Bwana, hiyo kauli nimeinukuu kutoka kwa mmoja kati ya mameneja mchezaji ambaye anatajwa kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga, mchezaji ambaye anatajwa kuwepo kwenye mazungumzo na mabingwa wao wa kihistoria ili kuweza kusajiliwa kwa msimu mpya wa 21-22. Na Yanga anatajwa bwana kuweza kumhitaji kiungo ambaye atakuwa ni mshambuliaji ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Na kwa mujibu wa taarifa ile ripoti inayotajwa imetolewa ya kocha Nasreddine Nabi, inahitaji pia kiungo wa ushambuliaji pamoja na nafasi nyingine ambazo zinatajwa kwamba zitafanyiwa maboresho au wachezaji watasajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Sasa kama meneja ameshakwisha kuweza kukubali, hii ina maana kubwa kwamba tayari ameshakwisha kuweza kuzungumza na mteja wake ambaye ndo anamsimamia kwenye shughuli hizo, na mteja mwenyewe amekubali kwamba sasa yuko tayari, na ukizingatia pia Yanga ni miongoni mwa klabu kubwa. Ukitaja vilabu vikubwa hapa nyumbani nchini Tanzania, utaitaja pia klabu ya soka ya Yanga. Maneno ya meneja nayo hapa tutakufahamisha mengi zaidi pia yale ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Asante kama wewe ni mwenyeji na hivyo umekuwa ukifikiwa nazo popote pale ambapo unakuwepo. Dirisha la usajili jamani bado halijafunguliwa, ila ligi kuu inaelekea kuweza kumalizika, ndio itakayotoa fursa sasa ya wachezaji kuanza kusajiliwa. Licha ya kwamba wengine wanatajwa tayari wameshakwisha kuweza kusajiliwa, kwa hiyo kinachosubiriwa tu dirisha liweze kufunguliwa. Miongoni mwa wachezaji wanaotajwa ni kuhusishwa na Yanga wamekuwa ni wengi. Sasa kwa mujibu wa meneja wa mchezaji Dickson Ambundo, kiungo mshambuliaji anayekipiga ndani ya klabu ya Dodoma Jiji, Dickson Ambundo ni miongoni mwa mchezaji ambaye ametajwa sana kwa wachezaji wazawa. Hili ni jina la mchezaji ambaye ametajwa sana ukizungumzia wachezaji wa Kitanzania, wachezaji wa ndani, basi jina la Dickson Ambundo ndio ambalo linatokea sasa hivi mara nyingi zaidi, yeye kuweza kujihusisha na yeye kuweza kuhusishwa na kujiunga na Yanga, na dili la mteja wake kujiunga na Yanga limefikia hatua nzuri. Kwa mujibu wa Ali Mohamed ambaye ni meneja wa mchezaji Dickson Ambundo, ameweka wazi kwamba muda sio mrefu kila kitu kitakamilika kwa nyota huyo kuweza kujiunga na Yanga inayonolewa na kocha Nasreddine Nabi. Kila kitu muda sio mfupi kitakamilika. Ali Mohamed ambaye ni meneja wa Dickson Ambundo amenukuliwa anasema hivi: Yanga tumefikia nao katika hatua nzuri ya kukamilisha dili hilo kwa sababu walishawasilisha ofa na tukawa tumefikia sehemu nzuri. Yanga tumefikia nao katika hatua nzuri ya kukamilisha dili hilo kwa sababu walishawasilisha ofa na tukawa tumefikia sehemu nzuri. Kwa sasa tunasubiri kukamilisha taratibu za mwisho ili kuona namna gani dili hilo litakamilika. Mwisho kumnukuu Bwana Ali Mohamed ambaye huyu ndiye meneja wa mchezaji Dickson Ambundo, na meneja amekiri kwamba wapo kwenye hatua nzuri kwa jinsi ambavyo ile ofa waliweza kuweza kuiwasilisha wa klabu ya soka ya Yanga, na mteja mwenyewe pia ameonyesha kwamba yupo tayari. Na Dickson Ambundo kama umemfuatilia mpaka Yanga wamemwona, maanake ni kwamba ni miongoni mwa mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora sana ndani ya Dodoma Jiji, ambako mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Simba, kocha mkuu wa Simba pia Didier Gomes aliweka wazi kwamba ni moja kati ya wachezaji waliomvutia. Aliweka wazi, alideclare interest kwamba Dickson Ambundo ni miongoni mwa mchezaji ambaye Ana kiwango bora na ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo sasa chelewa chelewa hapa kama kawaida. Na Yanga vita na Simba nafikiri tunaifahamu, sio vita ile vita ya kumaanisha, ila ule ushindani ambao umekuwepo hata kwenye swala zima la usajili. Mchezaji anaweza kaonwa na Simba ila ghafla akasajiliwa Yanga, mchezaji anaweza kaonwa na Yanga ila akasajiliwa Simba. Kwa hiyo vitu kama hivyo ambavyo vimekuwa vikitokea, ushindani ndo kivitu tunasema vita, ila sio vita ya kumaanisha kwamba kupigana mapigano, hapana. Vita ya kimichezo tu ambayo tumekuwa tukishuhudia timu hizi au vilabu hivi vimekuwa vikishindana, na ushindani ni mkubwa sana kwenye vilabu hivi vya Yanga pamoja na Simba. Dickson Ambundo, vipi wananchi, mnasemaje? Mnampa asilimia ngapi kwa namna ambavyo ametumikia kikosi cha Dodoma Jiji? Na vipi mnafikiri anaweza kuja kutoa msaada ndani ya kikosi cha wananchi, kwa sababu bado kuna mlundikano wa wachezaji kama Waziri Junior ambaye hapati nafasi na alisajiliwa. Inawezekana malengo ya timu hayakuwa kwa Waziri Junior, na kama hayakuwa kwa Waziri Junior, vipi kuhusiana na watu wanaohusika na usajili? Walisajili kwa kuangalia vitu gani? Na kwa Dickson Ambundo, je, anaweza kuwa ana umuhimu au vipi? Au ni baadhi tu ya maswali ambayo tunaweza kuweza kushare kwa pamoja kwamba kuna umuhimu wa mtu kama Dickson Ambundo kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga au mchezaji mzao kwenye nafasi hiyo ambayo inatajwa. Kuna umuhimu wowote au Yanga waangalie wachezaji wa kimataifa ambao wanaweza kuja kuweza kuleta ushindani ndani ya kikosi hicho cha Yanga? Vyovyote tu vile ambavyo utafikiria kwamba itakuwa ni poa kwa upande wako, maoni yako ni safi. Maoni bwana, kila mtu yuko huru kuweza kuyatoa. Kwa hiyo utayaandika, alafu mimi nitakuwa nikiyapitia na kuweza kuyafanyia kazi kila wakati nitapokuwa nimeyaona. Chiloe, Chiloe, big up sana kwako. Asante sana kuendelea kuweza kutufuatilia. Anasema kauli huwa ni nyingi ila anasema tukiletewa watu wenyewe ni kina Sapong. Haya ndivyo ambavyo ameandika. Big up sana kwako Chiloe. Chiloe. Julius Senzia pia big up sana kwako. Alafu Linus Kiando pia big up sana kwako. Mgeni Hamis, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up sana kwako pia. Yohana Kayinga. Yohana Kayinga, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Alafu pia Henry Stanley, nimeyaona pia maoni yako na wengine wengi. Hapa ni Voice Kitaa TV, ili kuendelea kuweza kupatiwa taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kila siku na kila wakati ni rahisi sana. Wewe jiunge tu kwa kusubscribe, na ukifanya hivyo utakuwa miongoni mwa wanafamilia na utakuwa ukifikiwa nazo kwa urahisi zaidi.